Mwokozi wa ajabu, Yesu Bwana wetu tunayekuheshimu, tunasema asante Bwana kwa sababu ya asubuhi ya leo. Mahali uketipo ni patakatifu mno, na kwa kuwa jina lako pia ni takatifu mno. Wewe ni mtakatifu sana, e Bwana. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako Mfalme. E Bwana, kila kitu kinashuhudia utendaji wako na maajabu yako. You're so wonderful, our God. Tunakutukuza asubuhi ya leo, tunakuinua e Bwana. Baba, asubuhi ya leo tunakuomba kwamba uwe pamoja nasi tena Bwana kwa namna ya pekee, ukiendelea kuzungumza nasi tena Bwana kwa wakati mwingine, katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu. E Bwana wangu na Baba yangu, acha tuisikie tena sauti yako asubuhi ya leo, acha tukusikie tena Mungu mtakatifu Bwana, katika jina la Yesu. Katupe hatua nyingine zaidi Bwana katika kukuelewa, katika kuishi makusudi, mpango, nia na madhumuni yako e Bwana, katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi hali haya Bwana, neno lako ni taa ya miguu yetu e Bwana, ni mwanga wa njia zetu. Naomba Bwana ukaseme nasi tena, maana kwa sauti yako tunapona, kwa sauti yako tunahuishwa, kwa sauti yako tunasonga mbele, na kwa sauti yako e Bwana tunaimarishwa katika jina la Yesu. Baba, tunaomba useme nasi mmoja mmoja, wanaume kwa wanawake, kwa utukufu wako, in the name of Jesus, amen. Welcome brother and my sister this morning. Acha tuendelee tena kwa vile ambavyo Bwana anatupa neema ya kuendelea. Acha tukapate kuendelea katika jina lenye thamani kubwa sana na takatifu mno la Yesu Kristo aliye Bwana, mwamba, Mwokozi na nguvu zetu. Haleluya sana. Tunamtukuza sana Kristo Bwana wetu kwa sababu ya matendo yake ya pekee na ya ajabu sana. Na acha niseme hiki kitu kwamba ni muhimu tumuheshimu Mungu tu, mpendwa, my brother and my sister. Acha tumuheshimu tu Mungu, acha tuishi tu sasa na maelekezo yake, acha tumtii sana, tumpe heshima yake, kwa sababu unajua kitu kimoja, sisi bila yeye ni nothing, hakuna, hatupo. Lakini yeye bila sisi bado ni Mungu, anabaki kuwa Mungu tu, kwa sababu yeye sio Mungu kwa sababu aliumba, sio kwamba ni Mungu baada ya uumbaji. Hata kabla hajaumba alikuwa Mungu tu vile vile. So nataka ufahamu hivi kwamba ni muhimu tumpe heshima, yani tumuheshimu tu, tumpe heshima yake ipasavyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata bila sisi anabaki kuwa Mungu. He is God by nature. He is not God just because of majority of his creation. No, he is God by nature. Even before creation, he was God. So he is still God yesterday, today and forever. He is God. So wacha tumuheshimu. Let's be humble before him. Acha tu wanyenyekevu mbele zake. Acha tu tuishi maisha ambayo yanamfurahisha yeye, kwa sababu hata tukiacha kufanya hivyo hapungukiwi na kitu chochote. Sisi ndio tunapungukiwa, sisi ndio tunakosa, lakini yeye hapungukiwi na kitu yoyote. Ndio maana Balaamu alipokataa kutii sauti ya Mungu sawasawa, kilichotokea punda alizungumza badala yake. Alipokataa yeye kutembea na Mungu na kumuona Mungu, punda alimuona Mungu badala yake. So uumbaji wote ni wa kwake, sisi tukiringa ana vingi vya kuvitumia. Mungu akubariki sana. Wacha tupate kuendelea katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai asubuhi ya leo. Tupate kuendelea tena kwa utukufu wa Bwana Yesu Mwokozi wetu. Nikukumbushe hivi kwamba neno la Mungu linaeleza vizuri kwamba Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Ndio. Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Kama Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya, kwenye Agano Jipya, kwenye Agano la Kale wao walifanya vitu tofauti kidogo. Waliishi kumuuliza Mungu each and everything. Walimuuliza Mungu kila kitu. Waliishi kwenye kutaka maelekezo yake kwenye kila jambo. Sasa najiuliza, wao na sisi ambao tunaishi kwenye agano ambalo ni bora zaidi, sisi tunakiri kwamba ni kivuli kile. Hasa kama kile ni kivuli, maana yake sisi tulipaswa kufanya zaidi yao mara elfu. Tulipaswa kuwa bora zaidi yao mara elfu ama zaidi, kwa sababu wao walikuwa kwenye kivuli na sisi tuko kwenye uhalisia, tuko kwenye reality. Yes, they lived in shadow and we are living in reality.
Kama waliishi kwenye kivuli na sasa tunaishi kwenye uhalisia. Sasa sisi ndo tulipaswa kufanya vizuri zaidi, sisi ndo tulipaswa kumdhihirisha Mungu zaidi, sisi ndo tulipaswa kuonyesha ule utii kwa Mungu mara elfu, maana sisi tunasaidiwa na vingi. Atusaidie sana Mwokozi Yesu. Sasa ni muhimu sana tukaelewa na tukajua na tujiulize swali. Daudi anamuuliza Mungu maswali anapotaka kujenga nyumba. Yeye anaomba kibali, hakuwa anaomba vifaa vya kujengea, alikuwa anaomba kibali cha kujenga nyumba. Sasa sisi je, tunajiuliza, sisi tunaweza kufanya vitu vyetu wenyewe, tunaamua na tunafanya, tunaenda kumwomba Mungu material. Daudi aliandaa kila kitu, alafu akaenda kuomba kibali. Sio kama tunakwenda sawa sawa. Sisi tukishakuwa na kila kitu tukawa na materials, tunaona kwamba tayari Mungu amekubali. Nisikilizeni, sio kila wazo linaloingia kwenye ufahamu wako ni la Mungu. Narudia tena, sio kwa sababu eti wewe umeokoka, wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe si ni mtume, wewe si ni nabii, wewe si ni nani, unajijua mwenyewe ukadhani kila wazo linaloingia ndani yako ni la Mungu. Sio kila wazo linalochipuka ndani yako ni la Mungu, haiwezekani. Kuna mawazo mengine ni ya kwako binafsi na mengine ni mitego ya shetani. So you have to be more careful, brother. Unatakiwa kuwa zaidi ya makini, kwa sababu kuna mawazo mengine yatakuja ili ya kutoe nje ya mraba wa Mungu, ya ile line ambayo Mungu amekupa utembelee, inakutoa nje ya reli. So ni muhimu sana kuwa makini bro. Sio kila kitu utakiamini hata kwa sababu kimetoka ndani. Sio kila kitu utaletewa na mtumishi fulani wakikubali kwa sababu kimetoka kwa mtumishi. Sio kinachotoka ndani ya mtumishi, sio kila kitu kinakuwa ni cha Mungu. Vingine ni intention tu za kwake mwenyewe, ni emotions za kwake tu mwenyewe, ni hisia zake mwenyewe, vingine ni kutaka kwake, na vingine ni tamaa tu za mioyo yetu. Sasa nasikia amani na jambo hili, nisikize, sio kila kitu unachosikia amani nacho kimetoka kwa Mungu. Vingine unavisikia amani kwa sababu vimekuwa ni tamaa ya moyo wako, unapoona vinakaribia kutendeka, obvious utasikia amani. So umakini unahitajika kwa viwango vya juu zaidi. Kama tunaishi kwenye agano lililo bora, tunapaswa kuwa makini zaidi, tunapaswa kuwa bora kweli kweli kama agano lilivyo. Yesu na atusaidie sana. Hii ni muhimu sana bro na dada yangu, tupate kufahamu katika jina la Yesu. Mungu na atupe neema sana katika mambo haya. So natamani tupate kuendelea kidogo pale ambako tulikomea juzi na jana. Natamani tupate kuendelea kidogo pale. Alafu kuna mambo kadhaa ya kuangalia. Usisahau tunazungumza kanuni ambazo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, na kanuni hizo tumeziona, wengi tumezoea kuita sala ya Bwana, lakini Roho Mtakatifu anatupa kuelewa kwamba sio sala ya Bwana, ila zile ni kanuni ambazo Yesu alituwekea au alituonyesha kwamba tukiishi katika hizo tutakuwa tokeo la kazi yake msalabani. Asifiwe Mwokozi Yesu. Naomba tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 22. Jana tulisema hivi kwamba kusudi la Mungu ndilo ambalo linatufanya kuwa katika ule mpango wake. Yani kusudi la Mungu tunapoliishi linatufanya tunakuwa na mng'ao fulani, tunakuwa na utofauti kabisa na vile ambavyo tumekuwa tukidhani. Na nikasema hivi kwamba kusudi la Mungu nimeeleza mara nyingi, naomba nisirudie, ila linaweza kuambatana na kipawa au karama. Yesu na atusaidie sana. Naomba tusome hapa sasa. Kusudi la Mungu linamfanyaga mtu, nilisema jana kwamba linafanya mtu aache hali ya kujihurumia. Yaani aache hali ya kujihurumia, anajikuta kwamba ana shauku, ana kiu, ana hamu, hawezi kujizuia kufanya hicho kitu ambacho amekuwa anasikia kufanya. Nilisema yani ni muhimu sana tukajua kwamba yani kusudi la Mungu linafikaga mahali linakuwa ni shauku, ni kiu ambayo haiwezi kuzuilika, ni uncontrollable, inakuwa iko out of your control, linakuwa nje ya umiliki wako, ya udhibiti wako, linakuzidi. Sasa kusudi la Mungu linafikaga mahali linakupeleka. Ndio maana unaona Biblia inatumia neno kwenye kitabu cha Waamuzi anapozungumza habari za Samson kwamba Roho wa Bwana akamtaharakisha Samsoni kati ya Mahane-Dani.
Akamtaharakisha. Kumtaharakisha manake alimfanya asiwe na utulivu. Kusudi lake kuletwa duniani ilikuwa ni kuokoa wana wa Israeli, kuwaokoa na mikono ya Wafilisti. So kwa sababu ilikuwa kusudi lake ni hilo, yaani wakati ulipofika anajikuta hawezi kutulia, anataharuki tu, yani hawezi kutulia, yani kuna kitu kinampeleka kwa namna ambayo haelewi. Hasa kusudi la Mungu waga lisipokufikisha hapa, wakati mwingine ni vigumu sana kuweza kuleta yale au kutoa yale matokeo ambayo yalipaswa yatokee. So ni muhimu sana kushika hii kwamba kusudi la Mungu huwaga wakati mwingine linakupeleka, linakupelekesha na linakufanya uache kujihurumia. Ikiwa unadhani uko kwenye kusudi, lakini uko na muda mwingi wa kujihurumia, uko na muda mwingi wa kufanya mambo yako, uko na muda mwingi wa kupumzika, yani halikupeleki, basi ujue kuna namna tayari umeshaacha reli. Kama unaweza kuacha kile ambacho ulipaswa kufanya na ukaenda kupumzika, elewa ni kama kuna namna unaacha reli. Yaani uwaga iko hivi, wakati kusudi linapokuwa ndani yako liko hai na linaishi, muda wa kupumzika na kujihurumia huwa ni mchache mno, kama sio kwamba haupo kabisa. Atusaidie Mwokozi Yesu Bwana wetu. So tusome Matendo ya Mitume, nimesema ni sura ya 20, tusome kuanzia mstari wa 22. Anasema hivi: basi sasa angalieni, hapa ni Paulo anazungumza. Paulo anazungumza hapa sasa, anapozungumza na watu wa kanisa ni kanisa, kuna kanisa alikuwa pale, lakini sasa anaondoka kwenda Efeso. Anapoondoka kwenda Efeso, anawaambia hawa aliokuwa nao pale, anawaambia kwamba bwana, ninaondoka. Anasema basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Si kama unaelewa? Mtu mmoja aliwahi kuzungumza akasema hivi kwamba Paulo ni kama alikuwa mkorofi, alikuwa mkaidi, kwa sababu anaambiwa na Roho Mtakatifu. Hata kuna mahali unabii unatoka, jamani, mwenye huu mshipi atafungwa namna hii kama ambavyo nimejifunga nao. Unabii unatoka pale, Roho Mtakatifu anamueleza waziwazi. Sasa bado akasisitiza kwamba anaenda. Mtu fulani akawa anasema Paulo ni kama alikuwa mkaidi, alikuwa mkorofi, hakuelewa, hakujua kutii. Lakini jambo moja nataka ufahamu kwamba Roho Mtakatifu anaweza kukueleza kwamba kuna changamoto, kuna shida, kuna vita, kuna ugumu huko mbele yako kwenye hili kusudi ambalo unalitumikia. Anakueleza kwamba kuna ugumu huko mbele yako, lakini hamaanishi ukimbie, ila amekupa ili uwe care, ili uwe aware spiritually ama psychologically, uwe umejiandaa kwamba tayari kuna vifungo, kuna mapigo, kuna maumivu yanakuja. Ninavyoendelea kwenye hili kusudi, kuna mapigo yanakuja, kuna maumivu yatakuja, lakini anakueleza ili ujue, hajakueleza ili ukimbie. Na kama kusudi kweli liko hai ndani yako, utaelezwa hayo, na badala ya kuacha ndio kwanza unaweza ukajipata mwendo unaongezeka. Maana mtu aliyebeba kusudi yeye ni chombo cha Bwana, na chombo hakinaga muda wa kujihurumia. Nenda kaulize gari yako, ukaiulize kuna siku hiyo gari huwaga inajihurumia, au wewe mwenyewe tukuulize unapoendesha gari yako, kuna saa inakuambia niache bwana, saa hii nimechoka. Hakuna saa hiyo inakuambia, ila ukiingurumisha inanguruma na inasonga. Imetembea kutoka Ruvuma, imefika sasa, imefika Kilimanjaro, unataka uende mpaka Singida, ukiingurumisha inanguruma. Ni kwamba labda ipate hitilafu ya viungo, yaani kwa maana ya parts zake nini zina vipuri, spares zipate shida.
Kwenye mfumo ipate shida, lakini kama haijapata shida itanguruma na itaendelea na safari mpaka wewe utakapoamua kufika mwisho wa safari yako. Sasa ni muhimu ukajua mtu aliyebeba kusudi, wakati mwingine unaweza kuwa unamuonya juu ya jambo fulani na asikuelewe, sio kwa sababu hapendi, sio kwamba hapendi kukuelewa, ila kusudi ndani yake ni kama mimba. Kusudi la Mungu ndani ya mtu linakuwaga kama mimba. Hasa linapokuwa kama mimba, mama hawezi kuzuia kwamba wewe mtoto usicheze. Liko kama mimba, na wakati wa kujifungua ukifika, huyu mama hata kama alikuwa na mashoga zake wanapiga story, story inakomea hapo. Hata kama alikuwa anapenda kuendelea na kazi, kazi yake inakomea hapo, anaenda kwanza leba, maana time imefika na hana namna ya kujizuia. Hata kama angejaribu kujizuia ni kujitafutia matatizo mwenyewe, so hana namna ya kujizuia. Muda umefika, inabidi aende, hana dawa. Atusaidie Mwokozi Yesu. Ndio maana utaona kwamba kuna wakati mtu anakutana na changamoto kabisa, tena sio ndogo, nyingi, kubwa, nzito za kutisha, lakini badala arudi nyuma, ndio kwanza anasonga na mbele. Kwa nini? Unajua kitu kinachoitwa kusudi ni kama mimba bro, ni kama mimba, na kama kiko kama mimba hakizuilikagi wakati wake ukifika. Atusaidie Mwokozi Yesu. Kama unaelewa vizuri dadangu, yaani kama umeshawahi kubeba mimba, nani hapa akina mama wao wataelewa zaidi kirahisi, lakini linakuwa kama mimba, huwezi kuizuia. Bwana Yesu na atusaidie sana. Lakini wakati ukifika umefika tu. So kumtumikia Mungu lakini kwenye lile kusudi ambalo ametaka, haijalishi ukubwa kwenye macho ya watu, lakini kile ambacho unasikia kufanya, narudia tena, haitajalisha kina ukubwa kiasi gani kwenye akili au mitazamo ya watu, hicho hicho ndicho ambacho kinatengeneza nini, kitakupeleka. Si kama unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana ukajua. Kwa hiyo kusudi la Mungu liko ndani ya Paulo. Anajizuiaje? Kwani Roho anamshuhudia kwamba kuna vifungo mji kwa mji, lakini sasa au mji kwa mji anashuhudiwa kwamba Yerusalemu anakutana na vifungo visivyokuwa vya kawaida, lakini pamoja na hayo afanyeje? Saa ya kujifungua imefika, anajizuiaje? Anafungaje miguu huyo mama? Yesu na atusaidie sana. So ni muhimu sana tukaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa mstari wa 24, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea, kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Yaani inafika mahali Paulo, kwa sababu ya kusukumwa na kusudi, ule mpango wa injili uko ndani yake, yaani yuko amebanwa, hawezi kutulia. Anasema pamoja na kwamba Roho anashuhudia kwamba kuna vifungo, maana Mungu huyo huyo angeweza kumzuia Paulo asiende, lakini anamwekea wazi kitakachotokea na hamzuii. Do you know why? Kwa sababu anajua vifungo ni sehemu ya huduma yake. Kwa Roho Mtakatifu anashuhudia habari ya mambo yatakayompata Paulo, lakini pamoja na hayo Paulo anasema hapana, I have to go to Jerusalem. No way out. I have to go. Yes, I know. Wataenda kunifunga, lakini I have to go. Akatoka. Anasema sasa ni kweli pamoja nayo, lakini maisha yangu tayari mimi siyahesabu kuwa kitu, siyahesabu kuwa ni kitu cha thamani. Cha thamani zaidi ni kulitekeleza kusudi la Mungu. Tunaiona hii hata kwa Yesu. Yesu anawaambia wanafunzi, listen brothers, hapa nilipo mimi niko na chakula ambacho ninyi hamkijui. Nikasema tungemuuliza Yesu, kama ni hivyo ulijua una chakula ulitutuma mjini kufanyaje? Na mimi nikasema ningekuwa Yesu ningewauliza, Kama mlijua kabisa niliwaambia nina njaa, kwa nini hamkuniuliza nataka kula nini? Maana hapo ningewaambia na mngepata majibu na mjini msingeenda. Sasa hapa Paulo anasema sihesabu kuwa ni kitu cha thamani maisha yangu kuliko ile kusudi lililoko ndani yangu. Sasa ndicho kitu hapa ambacho Paulo anasema, na mimi maisha yangu sihesabu kuwa ni kitu cha thamani. Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu linafanyaga mtu asijihurumie. Yaani mtu ametoka mahali amechoka, lakini bado anajikuta hapana, hebu ngoja niende kidogo, ngoja niende kidogo. Yaani kwa sababu kile kitu kiko ndani yake hakiwezi kuzuilika, hakizuiliki. Bwana Yesu asifiwe. Napenda Ayubu anasema, sasa najua ya kwamba waweza kufanya mambo yote na ya kwamba makusudi yako hayawezi kuzuiliwa. Hasa kusudi la Mungu likiwa ndani yako, there is no you can control yourself. Yaani ngoja, kusudi la Mungu likishakuwa ndani yako, yani your total life it will be controlled by God himself. Hautakuwa unayaendesha tena. Kusudi la Mungu likiwa ndani yako na liko hai, yani habari ya kucontrol maisha yako inakoma, inaisha. Unajikuta hawezi kupumzika, hawezi kutulia. Yesu na atusaidie sana. Na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliwahubiria ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko hamtaniona tena, hamtaniona uso tena. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote. Tuache huko. Anaendelea kuongea nao hapa kwa sababu anajua kwenye kwenda kwake huko, anajua kabisa huenda ikawa vigumu yeye kurudi. Jamani, Bwana Yesu na atusaidie sana. Kile kikubwa ambacho nitaka uone hapa ni vile ambavyo Paulo anazungumza kwa namna ya ajabu sana. Anazungumza kwa namna ya ajabu sana, yaani kwamba haoni shida, vifungo na mateso yaliyo mbele yake ambayo Roho Mtakatifu amemshuhudia wazi, lakini bado anasema no, I have to go to Jerusalem. Hallelujah. Twende kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo hiyo, twende sura ya 3 mstari wa 10 na sura ya 4 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: lakini neno hili lisije likaenea katika watu. Hapa ni Petro na Yohana walipokwea saa ya kusali saa 9, walipoenda hekaluni kwenda kusali, wakamkuta yule kiwete kwenye mlango uitwao Mzuri, na Mungu akawapa neema, akamfungua yule kiwete, akamwinua, akatembea. Watu wakakusanyika, mkutano wa injili ukaanza, jamaa wakahubiri. Wamemaliza kuhubiri, watumishi wa Mungu hawa wamemaliza kuhubiri. Kabla hawajamaliza, watu kama 5,000 hivi, hapa wanaposema watu ni wanaume tu, 5,000 wameamini. Na baada ya hapo kidogo tu wanakuja Mafarisayo na wanasheria, wakawakamata, wakawaweka ndani wakawafunga gerezani. Baada hapa sasa ndio kikao kinaendelea na wanazuiliwa sasa. Kwa hiyo hapa wanaambiwa sasa, wameitwa kwenye baraza lile, wanaambiwa sasa, lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe. Hapa wako kwenye kikao, na tuwatishe tena na mtu awaye yote. Anasema na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Fundisheni, lakini sio kwa jina la Yesu. Ilikuwa ni ajabu sana. Fundisheni, lakini fundisheni kwa jina la Musa. Sasa hawakujua kwamba season has changed, majira yamebadilika. Majira tena yalikuwa yashabadilika, sio wakati wa Musa na Torati tena, ulikuwa ni wakati wa Bwana wa neema, Yesu Kristo Mwokozi, mwamba na nguvu, ndio wakati wake. Kwa hiyo anawaambia msiseme tena, nyamazeni kimya. Haya, sasa sikia, Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi tunajua kabisa ya kwamba Hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Kwa lugha nyingine ni kusema hivi, there is no way we can control ourselves. Hatuwezi tena kujicontrol wenyewe, maana ndani yetu kinaishi kitu ambacho kina nguvu kuliko maisha yetu. Ili kusudi limekuwa ni kubwa. Rapo shekerida, haleluya. Yani hatuwezi kujizuia. How can we control? Anawaambia hukumuni nyie wenyewe kwamba tuwatii ninyi ni sawa au Mungu? Nani anatakiwa nani tumtii zaidi? Maana tunajua kwa hakika hatuwezi wala hatutaweza kuacha kusema habari ambazo sisi tumeshuhudia kwa macho na tumesikia. Tunaachaje? Siasifiwe Mwokozi Yesu. So kamata hii kitu vizuri katika jina la Yesu. Kama Mungu na akupe neema na anipe neema na atupe neema sote. Kusudi la Mungu linafanyaga mtu anaacha kujihurumia. Ndio maana itakuwa ni ajabu sana, ni ajabu sana mtu yote aliyeitwa kwenye eneo lolote lile la utumishi akianza kudai, hata mimi sasa unajua na mimi ninachoka na mimi ameanza kukata tamaa. Lakini kama anajielewa bado ataendelea mbele, haijalishi. Kunaweza kuwepo kuvunjwa moyo, kunaweza kuwepo kukatishwa tamaa sana, unaweza ukatukanwa, unaweza kusema vibaya, iwe yani vyovyote vile watu wawezavyo, maana binadamu ni wale wale waliomwambia Bartimayo nyamaza kimya, acha usumbufu, ndio wale wale waliomwambia jipe moyo anakuita. Kwa hiyo sasa wanadamu hao hao, nataka kusema na wewe mtumishi wa Bwana, mara nyingi hasa kwenye mwanzo inawezekana kukawepo kukatishwa tamaa, na si tu mwanzo, hata kwenye mbele, hata kuendelea unaweza ukakatishwa tamaa, hata kutukanwa unaweza ukatukanwa. Na si hivyo tu, hata unaweza ukaambiwa unachofanya ni kama hakuna, unajisumbua, unapoteza muda wako, unaweza ukaambiwa. Lakini kusudi likiwa hai ndani yako, huna muda wa kusikiliza watu wanasema nini, una muda wa kusikiliza Mungu anazungumza nini na anataka nifanye nini. Hicho ndicho utakachofanya. Haitajalisha situation ikoje, haijalishi watu ni supportive kwako ama sivyo, hata kama sio supportive, hata kama wao ndo wapinzani wakubwa, bado utaendelea. Maana kumbuka, nikuambie jambo moja, sawa? Watu wale wale waliomwambia Bartimayo nyamaza, usitupigie kelele, walipoona Yesu amekubali kumuita, ndio hao hao tena wanamwambia jipe moyo, anakuita. So shika jambo hili na ushike haya maneno katika jina la Yesu, ya kwamba ni kweli kuna wakati wamekubeza, wamekukatisha tamaa, wamekutukana, wamekukosea, wamekufanyia, wametenda mabaya mengi ili ukate tamaa na uache. Press on brother, songa mbele, endelea tu. Maana hao hao waliokuambia hakuna kitu unafanya, hakuna kitu unafanya, hakuna kenye unafanya hapa, hii ni kelele, hii ni nini na nini na nini, hao hao watakuja siku moja kuambia sasa tunaomba utusaidie mahali fulani. Hao hao watakwambia kweli tumeona uko na Mungu. So kitu cha msingi, linda mahusiano, linda ushirika na Roho Mtakatifu, linda mawasiliano yako na Mungu. Hiyo kitu linda. Maneno ya watu waache wazungumze. Kumbuka, hakuna aliyekuita kati yao, aliyekuita ni yeye aliye juu. Tega masikio yako kumsikiliza yeye. Habari za watu hao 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 ambao inawezekana uko nao nyumbani kwako wanaweza kukatisha tamaa, na hao hao siku moja ukifanikiwa watakuambia naomba utusaidie mahali fulani. So sikiliza Mungu kuliko watu. Weka masikio yako, kama ni earphone, weka earphone, hakikisha umeconnect na mbingu. Sikiliza mbingu, kelele za nje achana nazo. Kumbuka kilichofanya mtu anaitwa Petro akatoka kwenye boti vizuri, lakini after few steps anaanza kuzama, ni kwa sababu Biblia inasema kwamba alipouona upepo aliona hofu, akaanza kuzama. Kumbuka Petro alipotoka kwenye boti, upepo ulikuwepo kama kawaida, upepo ulikuwepo tu, lakini alikuwa akimtazama Yesu, anamshangaa, hakuweza kuona upepo, na hiyo ikampa kutembea.
Alipoyaondoa macho kwa Yesu, akaangalia pembeni, ndipo akauona upepo tayari, ndio ukawepo ndani yake, hofu ikaingia. Ukitazama changamoto na matatizo unayoyapitia, kama utakuwa unayaangalia, huwezi kwenda mahali unakopaswa kwenda, hutafika. Lakini ukimtazama Yesu ukajidai kwamba huzioni changamoto, ukamtazama Yesu aliyebeba, aliyekuita na aliyebeba ushindi, utashinda. Hata kama hapa chini kuna mamba wanatamani kukukula, utashinda. So kaza macho yako kwa Kristo Yesu. Habari za watu achana nazo. Let's pray this morning. Our Father, in the name of Jesus, we thank you for the time. Asante kwa muda huu Baba. Tunakutukuza, tunakuinua sana. Tunasema asante kwa sababu ya neema yako. Tunasema asante kwa sababu ya fadhili zako katika jina la Yesu. Wewe peke yako ni Baba, Mungu mwamba na nguvu zetu. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, Bwana wangu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba neema yako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana mabwana, tunaomba neema yako Mfalme asubuhi ya leo. Tunaomba kibali machoni pako. Kama Bwana ukatukubali tukawe sadaka kwako Mfalme Bwana, ukatutengeneze upendavyo, uonavyo vyema na ufurahiavyo wewe Bwana. Hivi ndivyo ukatutengeneze Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye thamani kubwa sana la Yesu Kristo Mwokozi, mwamba na nguvu zetu.